Bwana, kama nilivyokuwa nimekuambia mara ya kwanza, bado niko Vingunguti aka Vigwaza, mtaa wa Milembe, ambapo kuna tawi kuu la moja ya familia ya Azam FC na leo anatimiza miaka 10. So pembeni yangu naye katibu wa tawi la Azam FC Milembe. Nataka tuongee naye kidogo. Mambo vipi?
Safi.
Kwa mtu ambaye hakujui, naomba mwambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Selemani Fadhili Siogopi, katibu wa Azam Milembe Fans tawi la Vingunguti.
Milembe.
Milembe.
Mimi nataka uniambie wewe ulikuwa kwenye aloanzisha ile tawi ama alozindua tawi la Milembe mwaka 2015, unamkumbuka nani nani kwa mtu ambaye hajui?
Ili tawi ilizinduliwa 2015, mwezi na tarehe nimesahau kidogo, lakini alizindua mtu mmoja anaitwa Sadi Kawemba. Tulifanya hafla fupi ya uzinduzi, lakini leo katika maadhimisho yetu ya miaka 10 tumekuja kiutofauti tuonyeshe nini maana ya kuwa shabiki, kwa sababu kuna watu wengi wanakaa na fikra potofu, wanasema Azamu hawana mashabiki. Kwa hiyo sisi kama wale watu ambao tunaipenda Azamu kutoka moyoni, tumeamua kufanya kitu tuonyeshe sio matawi ya timu kubwa, hata sisi pia ni timu kubwa. Tena tukiangalia kiuwezo sisi ni wakubwa kushinda wao. Kwa hiyo tumeamua kufanya jambo la mfano ili matawi mengine Tanzania yaige.
Okay. Kwa ambaye ulikuwa hujui, Sadi Kawemba kwa muda huo alikuwa ndio CEO wa klabu ya Azam FC na ndio aliokuwa amekuja kuzindua tawi hili. Mpaka sasa hivi tawi la wanachama wangapi?
Mpaka sasa hivi tawi letu la Milembe Fans kwa idadi nilikopo nao kwenye madaftari yangu tuna watu 85.
Wanachama 85.
85. Yeah.
Harakati za chama na ni kitu gani ambacho kinawapushi sana kwenye chama kwa Azam FC?
Sisi hatuna chanzo cha mapato, ila katika kitu kinachotupushi kikubwa, mtu anapokuwa anakipenda kitu lazima ajitolee. Mafanikio huja baada ya kujitolea. Kwa hiyo sisi tumewekeza kwenye kujitolea, uwekezaji wetu kwenye kujitolea, kama mfano michango, tuna michango ya katikati ya baada ya wiki mbili na mwisho wa mwezi.
Okay.
Kwa hiyo ile michango tunaokusanya ndio inatusababisha sisi kukodi hizi ngoma kama hivi, umziki na kufanya shughuli kama hii. Na mimi kama katibu tunamweka hazina wetu, anatuhifadhia pesa zetu, tunaweza kujikimu katika mambo yoyote ya kufuatilia kwenye ushabiki wetu.
Kwa hiyo tawi huwa la michango yake kwa sababu ya kuratibu shughuli zake.
Tuna michango kwa sababu ya kuratibu. Kuna vitu vingine siwezi kujitolea vote katibu. Kuna mambo yale makubwa ambayo inabidi mkae chini mshauriane, ndio anakuja kila mtu alichojaliwa tupate kuendesha jambo letu.
Wazo la kuzindua, wazo la kuanzisha tawi la Azam FC hapa Milembe, wewe ulikuwepo mwanzo, nani alitoa ile wazo ama wazo lilitokea wapi?
Hilo wazo lilitoka baada ya kuona ule mwaka, nakumbuka si Azamu alipataga mafanikio gani, nimesahau kidogo. Lakini kuna kitu kilifanyika, ila muasisi wetu anaitwa Adamu Kimweko. Yule Adamu ndo akaja akatushawishi mpaka sisi mpaka leo hii tupo hapa miaka 10.
Bana, asante sana. Huyu ni katibu wa chama wa tawi la Milembe kutoka Vingunguti aka Vigwaza. Bana, tuko hapa tunasubiri, tunaendelea furaha na kila kitu kinaendelea kwa sababu ya watu wa Milembe. Bau bau.